Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumekuwa na somo la linalohusu nguvu ya msalaba, na tutapita tu kule tulikopita kwa faida wale ambao hawakuwepo, lakini pia hata wale ambao walikuwepo, angalau upate kitu fulani kama msisitizo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tunaangalia kuhusiana na kazi ya msalaba, na tunaposema kazi ya msalaba tunamaanisha tangu Yesu anakamatwa, anapigwa, anasulubiwa, anakufa, anazikwa na anafufuka. Kwa hiyo tunapoongelea kazi ya msalaba tunaongelea hayo yote. Sasa tunaposema nguvu iliyosababishwa na kazi ya msalaba, maana yake tunaongelea ni nini matokeo ya hiyo kazi yote. Amen. Na kazi ya msalaba kwa ujumla wake ndio ilimweka shetani mahali ambapo anastahili. Na kama shetani angejua kitakachoenda kutokea kupitia kazi ya msalaba, shetani angekuwa bodyguard wa Yesu na kulinda asiuawe, tena asiuawe msalabani. Lakini hakujua, akafikiri anapomuua anamaliza, lakini kumbe alikuwa ndio anajimaliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia kama kuna jambo watu wa Mungu tunapaswa kujivunia ni kazi ya msalaba aliyoifanya Yesu. Hakuna Ukristo bila kazi ya msalaba. Hakuna nguvu ya Mungu huku duniani bila kazi ya msalaba. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kazi ya msalaba ndio ilifanya Ukristo usiwe dini tena, au iwe ni lifestyle, iwe ni maisha ambayo yanaweza kusababisha badiliko ndani ya mtu. Yesu hakuleta dini, ameleta maisha, ameleta aina ya maisha yenye ushindi kwa kila ambaye ataamua kuyapokea hayo maisha. Yesu hakusulubiwa ili tupate alama ya kuweka makanisani. Yesu alisulubiwa ili tupate maisha yenye ushindi. Kwa hiyo lengo la msalaba, ya kazi ya msalaba, sio alama ile ya kujumlisha yenye mkia zaidi mrefu kidogo. Lengo la kazi ya msalaba ni maisha yenye ushindi, ni ushindi wa Kristo ulizaliwa hapo. Nguvu ya Mungu iliachiliwa hapo kwenye msalaba au kwenye ile kazi nzima ya msalaba, kuanzia kukamatwa kwa Yesu mpaka kufufuka kwa Yesu. Nguvu ya Mungu iliachiliwa ambayo iliweza au inaweza kushughulika na kila adui wa maisha ya mwanadamu. Nguvu iliyoachiliwa na kazi ya msalaba ni kwa ajili ya kushughulika na kila adui wa maisha ya mwanadamu. Na adui wa kwanza kushughulika naye ni dhambi. Adui mwingine ni magonjwa, umaskini, nguvu za giza na mengine yote yanayofanana na hayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tulisoma Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17 na wa 18. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17 na wa 18, utaona hapo anaongelea lengo la msalaba ni nguvu. Na Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 14 pia unaona pia anaongelea kazi ya msalaba. Lakini pia unaweza ukasoma Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 5. Sisome hayo maandiko kwa sababu tuliyasoma na tukayaangalia kwa kina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kusudi au matokeo ya kazi ya msalaba ni nguvu, na kazi ya nguvu ni mabadiliko. Mahali popote ambapo pataachiliwa nguvu patatokea mabadiliko. Hakuna mahali nguvu inaachiliwa kusiwe na mabadiliko, na mabadiliko yanaendana na nguvu iliyoachiliwa. Kwa hiyo nguvu ambayo imeachiliwa kwa kazi ya msalaba ni nguvu ya Mungu. Maana yake kila ambaye ataipokea kazi ya msalaba tunatarajia kuona mabadiliko ya kimungu kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hakunaga kitu mtu amepokea kazi ya msalaba alafu tusione mabadiliko. Haiwezekani ukutane na kazi ya msalaba, maana yake ukutane na nguvu ya Mungu alafu maisha yako yabaki vile vile, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kazi ya msalaba ni kusababisha mabadiliko, kusababisha mabadiliko. Badiliko aliepukiki, badiliko la kitabia, badiliko la kiuchumi, badiliko la kila eneo la kiafya. Ukikutana na nguvu ya msalaba, kila eneo lako litaanza kuonyesha mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tulisema kazi ya msalaba ilisababisha nini? Tulianza kuangalia kazi ya msalaba kwenye sehemu ya kwanza ilisababisha nini? Nasema jambo la kwanza, ilianzisha agano jipya. Kazi ya msalaba ilianzisha agano jipya. Ilianzisha agano jipya. Na tuliona kwenye Waebrania sura ya 8 mstari wa 6 mpaka wa 13. Utasoma mwenyewe, hatuwezi kusoma kwa sababu ya muda. Kwa hiyo kwenye hiyo Waebrania sura ya 8 6 mpaka 13 unaona linaelezewa agano jipya lilifanya nini, agano jipya maana yake nini, na unaona kuna vitu kadhaa vimetajwa hapo ambavyo tunaweza kuviona tunaposema kazi ya msalaba ilianzisha agano jipya. Tunaposema mwanzo wa agano jipya maana yake nini? Namba moja, mwanzo wa agano jipya maana yake ni mwisho wa sadaka za wanyama na za kuteketezwa. Mwisho wa sadaka za wanyama na za kuteketezwa. Na tuliangalia kwenye Waebrania sura ya 9 mstari wa 12 mpaka wa 14. Waebrania 9:12 hadi 14. Sadaka za wanyama na kuteketezwa ziliishia hapo. Mwanzo wa agano jipya pia tukasema ni nini? Namba mbili tukasema ni ukamilifu au ni ukamilifu wa sheria ya Musa, ni ukamilifu wa sheria ya Musa. Na tukasema agano jipya sio kuishi bila kanuni na taratibu na sheria. Agano jipya ni transformation, ni badiliko la sheria. Kabla ya agano jipya ziliandikwa kwenye vibao, baada ya agano jipya zikaandikwa moyoni. Kuna watu wanafikiri agano jipya maana yake ni kuishi bila utaratibu. Si kweli, si kweli kabisa. Hata Yesu alisema, umesikia, Yesu ndio mjumbe wa agano jipya. Yesu ndio alikuwa anaikamilisha Torati. Na nilisema ukitaka kufuatilia hiki ninachokisema, unaweza kuangalia kuanzia Mathayo sura ya 5 mpaka ya 7, zile sura 3, 5, 6 na 7. Unaona Yesu anaikamilisha Torati. Hapo ndipo unakutana na maneno yanasema, mmesikia kwamba imenenwa ya kwamba azinie na mwanamke afanye nini? Apigwe mawe mpaka afe. Lakini mimi ninasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani, maana yake imetoka kwenye kitendo imehamia moyoni. Bwana asifiwe sana. Anasema imesikia kwamba kwenye Torati wameandika amuae ndugu yake atauawa, lakini mimi nasema anayemchukia ndugu yake ni muuaji. Wao nagundua imekazwa zaidi. Na kwa nini imekazwa zaidi? Kwa sababu uwezesho umeongezeka. Yaani Mungu anajua ndani, baada ya kupokea kazi ya msalaba, huku ndani unaweza kuishi kila anachokutaka ukiishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo agano jipya maana yake ya pili nimesema ni ukamilifu wa sheria ya Musa, ni kuitoa sheria kwenye vibao na kuihamishia kwenye moyo, na kuihamishia moyoni. Ndio maana ukisoma maandiko unaona kwenye yale maandiko niliyosema ya Waebrania 8, anasema baada ya siku zile asema Bwana, ukianzia mstari wa 10, maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika. Kwa zitaandikwa, zinaandikwa moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko hilo limejirudia tena kwenye Waebrania sura ya 10 mstari wa 16. Na unaona pia kwenye ile Mathayo 5 mpaka 7.
Ukiangalia pale utaona kuna sheria nyingi zimehamishiwa moyoni. Amen.
Amen.
Sasa nini maana ya sheria kuhamia moyoni? Nikasema namba moja, maana ya sheria kuhamia moyoni maana yake ni kumfanya huyu mtu kuzitenda au kuziishi kwa imani kwa kazi ya msalaba. Maana yake ni unaziishi kupitia nguvu iliyoachiliwa na kazi ya msalaba ambayo inakusaidia kuishi kile ambacho Mungu anataka uishi. Kwa kazi ya msalaba iliachilia nguvu ndani yetu, ndani ya roho zetu, ambayo ile nguvu inatuwezesha kuishi kile ambacho Mungu Yesu alikitoa kwenye vibao na kukihamishia moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake unaishi kwa uwezesho, sio kwa nguvu zako, sio kwa nguvu zangu, ni kwa uwezesho wa kile alichofanya Yesu msalabani.
Amen.
Lakini pia tunaposema sheria kuhamia moyoni, maana yake ni kwa hiari ya moyo, sio kwa sababu ya hofu ya adhabu au sio kwa sababu ya kulazimishwa au kusimamiwa. Kwa hiari ya moyo, kwa moyo wa kupenda. Sheria moyoni maana yake unaishi kwa moyo wa kupenda, lakini pia kwa ubora. Chochote kinachofanywa kwa moyo kinafanywa kwa ubora. Chochote moyo ukihusika. Nitoa mfano hata maharage. Huwezi kula maharage yaliyoungua afu unasema ai, sasa alipika kwa moyo huyu. Hamna. Yaliyoungua hayapikwi kwa moyo. Ila yakiwa yamepikwa vizuri, yaani huyu anapikaga maharage yake kwa moyo wote. Sasa uoni moyo pale umening'inia unapika, lakini ule ubora unakujulisha moyo ulihusika. Ndivyo ilivyo. Moyo kuhusika maana yake chochote kinachofanywa kwa moyo ubora utaonekana. Amen. Tunaposema agano jipya maana yake nini? Mwanzo wa agano jipya. Tuko kwenye pointi ya kwanza. Kazi ya msalaba ilifanya nini? Ilianzisha agano jipya. Mwanzo wa agano jipya maana yake nini? Mwisho wa sadaka za wanyama, namba moja. Namba mbili, ukamilifu wa sheria ya Musa. Namba tatu, urejesho. Namba tatu, urejesho wa mahusiano binafsi ya Mungu na wanadamu kama baba na mwana. Urejesho wa mahusiano binafsi ya Mungu na mwanadamu kama mahusiano ya baba na mwana. Hilo ndio jambo la tatu ambalo linamaanisha mwanzo wa agano jipya. Ndio maana kwenye yale maandiko ambayo tumeyataja anasema nitaweka sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo kunakuwa na umiliki wa Mungu, Mungu na watu wake, sio tu viumbe vyake. Inakuwa sio tu viumbe wa Mungu, tunakuwa sisi ni watoto wa Mungu. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Amen.
Amen.
Ndio wale waliaminio jina lake, au ndio wale waliaminio kazi ya msalaba. Na tunakuwa miliki ya Mungu kupitia kazi ya msalaba ambayo ilianzisha agano jipya. Kwa tangu sasa sisi sio wapitaji, sisi ni wenyeji wa nyumba ya Mungu. Amen. Kwa tuna haki zote kama watoto wa Mungu. Na unaona pia kwenye Yohana sura 20 mstari wa 16 mpaka wa 17, Yesu anawasema ninakwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Huoni mahali popote Yesu anatoa kauli ya aina hii kabla ya kufufuka. Mara zote alikuwa anawaambia kwa Baba yangu, ninachofanya namsikia Baba yangu, lakini hapa anasema ninaenda kwa Baba yangu, alafu huyo tayari ni Baba yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sisi ni damu moja na Yesu. Sisi ni damu moja kabisa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kwenye Mathayo anasema ninyi salini hivi, Mathayo sura ya 6. Ukiangalia ndio yale maandiko niliyokuambia, Mathayo sura ya 5 hadi ya 7. Mathayo sura ya 6 anasema salini hivi, Baba yetu. Baba ni mahusiano. Sio kila mtu anamuita Mungu Baba. Mungu sio baba wa wote, ni Mungu wa wote, ila sio baba wa wote. Baba ni mahusiano yaliyoanzishwa kupitia kazi ya msalaba. Mwanzo wa agano jipya maana yake nini? Nimesema mwisho wa wanyama, wa sadaka za wanyama, ukamilifu wa sheria ya Musa, urejesho wa mahusiano ya baba na mwana. Na D namba inayofuata ni kujifunua. Mwanzo wa agano jipya maana yake ni Mungu yuko amekubali kujifunua Na kuwaruhusu wanadamu kumjua kibinafsi. Mungu amekubali kujifunua na kuturuhusu kumjua kibinafsi. Una nafasi, kila mtu ana nafasi ya kumjua kibinafsi. Ndio maana moja ya kazi ya sisi wahubiri wa Injili ni kumsaidia Mkristo kumjua Mungu kibinafsi, sio Mkristo kumjua mchungaji kibinafsi. Hivi unajua, bora huku kule Dar es Salaam kuna watu wanawajua wachungaji wao au viongozi wao wa ibada kuliko wanavyomjua Mungu. Ni kosa. Kazi ya mhubiri ni kumwelekeza mtu kumjua Mungu kibinafsi na kumtegemea Mungu na kutembea na Mungu, na sio kumfanya tegemezi wa mtu. Injili yoyote ambayo inakufanya, yani mimi nakuja na kuhubiri hapa wiki nzima, alafu nikiondoka, yani inakufanya kila kitu unitafute mimi. Mimi nimefanya uharibifu, sijahubiri injili. Injili ya kweli inakufanya umtake Mungu zaidi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo pazia lilishapasuka. Kila mtu anaweza kumwendea Mungu na kumjua Mungu kibinafsi. Ndio maana kwenye ile Waebrania 8 anasema wala hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua. Wote watanijua. Hiyo ni maana nyingine ya Agano Jipya. Kila mmoja ana fursa ya kumjua Mungu kibinafsi. Mathayo 27:51 anasema pazia la hekalu likapasuka. Maana yake kila mwanzoni ilikuwa ni makuhani peke yake wanaingia patakatifu patakatifu, lakini baada ya kazi ya msalaba pazia limepasuka, maana kila mmoja anaweza kumwendea Mungu. Ndio maana kwenye Waebrania 10:19 anasema tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu yake. Kila mtu aliyokoka ana ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Uhitaji tena kupitia kwa Mtakatifu Petro akuombee, Mtakatifu Francis wa Asizi akuombee, Mtakatifu nani? Hauhitaji kupitia, unaruhusiwa kwenda moja kwa moja kwa Mungu kupitia damu ya Yesu. Ndio maana Yesu alisema hivi wakati anafundisha kuomba wanafunzi wake, anasema ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Maanake hakuna kizuizi, moja kwa moja kwa Baba. Tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Na ndio maana pia Waebrania 4:16 anasema basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Kila mmoja anaweza kukikaribia hicho kiti. Na kwa Mungu kupitia kazi ya msalaba, Agano Jipya lilianzisha, lilifungua mlango kwa kila mtu kuwa na nafasi na kuweza kumjua Mungu kibinafsi. Na ili kumjua Mungu kibinafsi, vitu kadhaa nilisema vinahitajika. Namba moja, lazima uwe na shauku ya dhati ya kutaka kumjua Mungu. Shauku ya dhati ya kutaka kumjua Mungu. Namba mbili, lazima uwe na bidii ya dhati ya kufanya vitu kwa ajili ya mahusiano yako na Mungu na sio kwa ajili ya kupata vitu vya Mungu. Lazima uwe na dhamira ya dhati ya ndani, bidii ya dhati kufanya vitu kwa ajili ya mahusiano. Kama utakuwa unafanya vitu kwa ajili ya kupata vitu vya Mungu, hauwezi kumjua Mungu. Unajua Mungu anaweza akawa anakupa vitu vyake na umjui. Biblia inasema aliwaonyesha wana wa Israeli matendo yake, akamjulisha Musa njia zake. Unaweza ukafurahia matendo ya Mungu lakini hujui njia za Mungu, haujawahi kumjua Mungu. Na ishara ya mtu aina hiyo ni kwamba asipoona matendo ya Mungu anaanza kuanza kumtilia shaka Mungu. Mtu yote ambaye akikutana na kitu kadogo anaanza kumtilia shaka Mungu, hivi Mungu yupo kweli? Kuna watu akili zao eti kwa sababu alikosa ugali, sasa hivi Mungu yupo kweli? Kwa hiyo Mungu ni ugali. Mungu yupo hata kama hajakupa chochote, hata kabla wewe hujakuwepo yupo. Sasa wewe kukosa ugali ndio ujiulize Mungu yupo? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini inasababishwa ya ile mentality ya kumwendea Mungu kwa sababu ya vitu na sio kwa sababu ya kumjua. Ukimjua Mungu, ukijifunza kumwendea Mungu kwa ajili ya kumjua, sio kwa ajili ya vitu, utakuwa katika kumjua Mungu na mambo mengi sana utayavuka kwa wepesi.
Kwa bidii ya dhati ya kufanya vitu kwa ajili ya mahusiano yako na Mungu. Usiwe mwombaji wa ili nipate, uwe mwombaji kwa ajili ya kumjua Mungu. Yaani kwa nini unaomba? Kwa sababu nataka mahusiano na Mungu. Kwenye maombi utapata, lakini lengo hasa liwe kumjua Mungu na kuhusiana na Mungu. Na usiwe msoma neno tu ili upate vitu fulani, uwe msoma neno ili umjue Mungu. Unajitoa kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya mahusiano. Anza kufanya vitu kwa ajili ya mahusiano, ibada kwa ajili ya mahusiano. Utaanza kuona unakuwa katika kumjua Mungu. Na maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ukikuwa katika kumjua Mungu, amani yako itaacha kuwa tegemezi kwa vitu, itaanza kuwa tegemezi kwa Mungu. Unajua kuna wengi amani zao zinategemea waume zao. Mume akimvuruga anavurugwa mpaka kuomba hawezi na ibada hawezi. Maanake amani tegemezi kwa mume. Wengine amani zao ni tegemezi kwa hela. Akiwa hana hela, oh, anakasirika kasirika. Hadi watoto wanajua baba leo hamna kitu huko. Lakini kwa kadri unavyomjua Mungu utagundua amani yako haiko tegemezi kwa mume, haiko tegemezi kwa mke, haiko tegemezi kwa hela, haiko tegemezi kwa yeyote. Amani yako iko tegemezi kwa Mungu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Amen. Muulize jirani yako, amani yako inategemeaga nini? Ni siku zipi unakuwaga na amani nyingi? Umechangamka? Siku za mwisho wa mwezi, siku za mshahara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapaswa kufika mahali amani yako inategemea Mungu na Mungu pekee. Yaani amani yako, moyo wako uko protected, unalindwa. Amekuvuruga mwenza wako, bado unaweza kuomba, unaweza kufanya ibada. Nilitoa mfano nikasema, kwa mfano jaribu kufikiri mimi amani yangu inategemea mke wangu. Alafu shetani akagundua huyu jamaa akivurugwa na mke wake huduma haiendi. Nini kitatokea? Itakuwa kila karibia na ibada na vurugwa. Alafu nikija hapa naanza kuhubiri wanawake, wanawake mwe mnaheshimu waume zenu, ujumbe unabadilika. Kumbe najihubiria mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hakikisha kama unataka kumjua Mungu kibinafsi, shauku yako, bidii yako ya kufanya vitu kwa ajili ya mahusiano, na unapongeza bidii ya kufanya kwa ajili ya mahusiano, utamjua Mungu. Na Biblia inasema ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu, uwe na amani, mema yatakujia. Mema ya Mungu kwenye eneo fulani yatakujia kwa kiwango unachojua Mungu kwenye hilo eneo. Lakini bidii ya dhati katika maarifa. Mwanzo wa Agano Jipya maana yake nini? Mwanzo wa Agano Jipya maana yake nini? Nimesema namba 1 ni mwisho wa sadaka za wanyama na za kuteketezwa. Namba 2 ni ukamilifu wa sheria ya Musa. Namba 3 ni urejesho wa mahusiano ya baba na mwana. Namba 4 ni Mungu anatupa nafasi ya kumjua kibinafsi. Na namba 5 ni msamaha unaoambatana na ondoleo la dhambi. Msamaha unaoambatana na ondoleo la dhambi. Ndio maana anasema kwa sababu hiyo nitawasamehe dhambi yao, maovu yao, na dhambi zao sitazikumbuka. Baada ya kupokea kazi ya msalaba, Mungu anasamehe na akumbuki. Ni wewe ndio unajikumbushaga. Kuna watu ni kweli alikosea na akafanya toba ya dhati na jambo ile likaisha, labda mwezi wa kwanza, maisha yakaendelea. Ilipofika mwezi wa 4 akakutana na jambo gumu fulani, akasema sijui ndio ile dhambi ya mwezi wa kwanza, Mungu wangu. Yeye ndo anajikumbusha. Lakini kazi ya msalaba inaondoa na kufuta kabisa dhambi. Amen. Nisema kazi ya msalaba ilisababisha nini? Tulikuwa tunaongelea jambo la kwanza, ilianzisha agano jipya. Jambo la pili, kazi ya msalaba ilisababisha nini? Iliwaunganisha Israel na mataifa, na wote wawili ikawaunganisha kiagano na Mungu. Baada ya kazi ya msalaba, sisi ni Israel wa Mungu. Tuliungana. Kile kilichokuwa kinatutenga kiliondolewa kati ya Israeli na mataifa. Lakini pia hawa wawili wote tunaunganishwa na Mungu kupitia kazi ya msalaba. Waefeso sura ya 2 Mstari wa 13 mpaka wa 16. Jambo la tatu, kazi ya msalaba ilifanya nini? Namba tatu, iliharibu nguvu ya dhambi. Iliharibu nguvu ya dhambi. Iliharibu nguvu ya dhambi. Kusulubiwa kwa Yesu kuliharibu nguvu ya dhambi kwa mwanadamu. Dhambi iliondolewa nguvu ya kumpeleka mtu jehanamu. Watu hawaendi jehanamu kwa sababu ya dhambi. Watu wanaenda jehanamu kwa sababu ya kukataa suluhisho la dhambi zao. Kwa nguvu ya dhambi iliondolewa, kwa maana ya kwamba yeyote ambaye ataikubali kazi ya msalaba, dhambi haiwezi kumpeleka jehanamu, kwa sababu msalaba umeachilia nguvu ambayo inaweza kumtenga huyu mtu na dhambi na maisha ya dhambi. Amen.
Amen.
Lakini pia dhambi iliondolewa nguvu ya hatia. Nilikuwa nafikiri tutapata muda wa kuongelea hiki kwa undani mbele, lakini nafikiri hatuwezi kukigusia sana, lakini kwa ufupi tu ni hivyo. Dhambi iliondolewa nguvu ya hatia, lakini pia dhambi ilikuwa inaondolewa nguvu ya kumtawala mtu. Dhambi ikitawala mtu ambaye ameokoka, sio kwa sababu dhambi ina nguvu ya kumtawala, kwa sababu imepewa nafasi, imepewa, kuna mlango, kuna lifestyle ambayo inafungulia mlango wa hiyo dhambi kumfanya huyu mtu imshinde. Kuna mlango. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kazi ya msalaba ilifanya nini? Nimesema namba moja, ilianzisha agano jipya. Namba mbili, iliunganisha Israeli na mataifa na wote wawili pamoja na Mungu. Namba tatu, iliharibu nguvu ya dhambi. Namba nne, ililipia madeni, ililipa deni la vifungo, au tunaweza kusema ilisababisha ukombozi wa mwanadamu. Ukombozi nikimaanisha kwamba ililipa madai ya vifungo vyote na magonjwa yote. Neno ukombozi linahusisha malipo. Kwa kazi ya msalaba ililipia, ilifanya malipo yaliyokuwa yanahitajika ili huyu mtu afunguliwe, asikae kwenye kifungo. Kwa mtu asije akakwambia hii nguvu ya giza hii inahitaji sadaka fulani. Hamna nguvu ya giza inahitaji sadaka yote. Yesu alishalipia. Bwana Yesu asifiwe sana. Uhitaji kutoa sadaka yote ili ufunguliwe kutoka kwenye nguvu za giza. Haimaanishi sadaka haina nafasi yake, lakini haulipii sadaka yako ili ufunguliwe. Hakuna kitu unaweza kulipia ili upate kazi ya msalaba. Yesu alishalipia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kazi ya msalaba ililipia magonjwa yetu. Kwa uhitaji kulipa chochote ili kupata uponyaji. Biblia inasema mmepata bure, toeni bure. Haimaanishi tunachokitoa ni cha bure, lakini tunapaswa kukitoa bure kwa sababu tayari kililipiwa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kazi ya msalaba ililipia. Ni tukaenda sehemu ya pili, nataka nitumie tu kama dakika 3 hapo hadi 5, alafu nitatoa nafasi kwa maswali, sababu hii ni Sunday school. Sehemu ya pili, nikasema msalabani ni mahali pa mabadilishano. Nisema tutaongelea vitu viwili kwenye hii sehemu ya pili, na tulianza tu kidogo tukaishia hapo. Msalabani ni mahali pa mabadilishano, lakini pia msalabani ni mahali palipofanyika muamala, transaction, ilipofanyika malipo. Na nikasema moja ya ufahamu muhimu sana kila Mkristo anaopaswa kuufahamu na unapaswa kuzama kabisa ndani ya maisha yake ni kwamba kila kilichompata Yesu msalabani kilimpata moja kwa sababu yetu, mbili kwa ajili yetu, tatu kwa niaba yetu, nne kwa faida yetu. Hakuna chochote Yesu kilimpata msalabani kwa ajili yake binafsi. Kama ni utukufu alikuwa nao, kama ni nguvu alikuwa nazo, kama ni ushindi alikuwa nao kabla, akauvua wote pale kabla ya kuja duniani, akabaki kama mwanadamu, ili akienda tena msalabani asipate ushindi wake, apate ushindi wetu. Asipate kila kilichompata Yesu kilikuwa ni kwa sababu yetu, ni kwa ajili yetu, ni kwa niaba yetu na ni kwa faida yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Inaeleweka watu wa Mungu? Kwa hakuna ambacho Yesu alipata na alipata kwa ajili yake mwenyewe. Na tukasoma maandiko Waefeso 1 mstari wa 20 hadi wa 23, tukaona kutokea kwenye Waefeso 1 mstari wa 20 hadi wa 23, unaona vitu kadhaa ambavyo vilitokea kupitia kazi ya msalaba. Namba moja, alifufuka katika wafu. Akufufuka kwa sababu yake, alifufuka kwa sababu yetu, alifufuka kwa ajili yetu, alifufuka kwa ushindi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana maandiko yanasema alipofufuka tulifufuka naye. Kwa sisi ndio tulikuwa tunahitaji kufufuliwa, kwa sababu tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu. Kwa ilibidi yeye aende kulipia dhambi zetu. Wakati anafufuka tulifufuka naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikufa pamoja naye, tukafufuka naye. Lakini unaona alipofufuka aliketishwa mkono wa kuume wa Mungu. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili yetu. Na lile andiko tulilolinukuu hapo linasema kabisa kwenye ile Waefeso 1:20 hadi 23 pale chini anasema kwa ajili ya kanisa, sio kwa ajili yake, kwa ajili ya kanisa. Kwa alipoketishwa mkono wa kuume wa Mungu katika ulimwengu wa roho, aliketishwa kwa ajili yetu. Ndio maana Biblia inasema tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Sasa maandiko yanaelezea ni wapi hapo tulipoketishwa. Juu. Aliketishwa juu sana kuliko ufalme wote, mamlaka yote, nguvu zote, tawala zote, na kuliko kila jina. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili yetu. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu yetu. Maana yake na sisi tumeketi juu sana kuliko ufalme wote wa giza, mamlaka yote, wakuu wa giza wote, kuliko kila jina. Tumeketi juu sana pamoja na Kristo. Amen.
Amen.
Na nikasema kama kweli umefufuliwa pamoja na Kristo na umeketishwa pamoja na Kristo, unapaswa kugeuza fikra zako, yafikirini yaliyo juu, Wakolosai sura ya 3. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini unaona pia akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, sio kwa ajili yake, kwa ajili yetu. Kwa maana yake kila kitu kiko chini ya miguu yetu kwa ajili ya Kristo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa anasema akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote. Maana sisi ni kichwa juu ya vitu vyote kupitia kazi ya msalaba. Tukasoma pia Waefeso sura ya 5 mstari 25 mpaka wa 33, na hapo tukaona pia vitu vingine ambavyo Yesu alifanya kwa ajili yetu. Ukisoma hapo utaona alifanya kwa lengo la alitakase kanisa. Kwa maana yake tutakaswe. Alifanya kwa lengo la kulisafisha kwa maji katika neno kanisa. Kinachosafishwa na kutakaswa kinakuwa safi, maana yake tuwe safi. Ndio maana sio sahihi kusema Yesu alimaliza yote alafu maisha yako ni machafu. Alimaliza yote ili utakaswe, ili usafishwe, ili uwe safi. Kilichosafishwa sio kichafu. Kwa watu wakitazama maisha yetu wayaone ni maisha safi. Kwa sababu gani? Tumetakaswa na kusafishwa. Lakini angalia, anasema ili ajipatie kanisa tukufu. Hakuna utukufu kwenye uovu. Hapo anasema lisilo na dosari wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mauaa. Kwa nagundua neema kazi yake ni kutufanya safi na sio kutupa leseni ya kuogelea kwenye dhambi. Kazi ya msalaba lengo lake ni kutufanya tuwe safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kupitia kazi ya msalaba kulitokea mabadilishano. Lakini tukasoma pia eneo lingine ambalo niliishia hapo na sikuingia ndani kabisa. Tulisoma Isaya sura ya 53 mstari wa kwanza hadi wa 12. Unaona kulikuwa na mabadilishano mengi. Sasa nataka nitoe nafasi ya maswali, labda niseme ambacho tutakuja kuendelea nacho. Yesu alipokuwa msalabani alikuwa ana listi ya vitu anavyovishughulikia. Ndio maana wakati anamaliza akasema imekwisha. Imekwisha maana yake nini? Kuanzia nilichokianza mpaka cha mwisho nimekimaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa alikuwa ana listi ya vitu anashughulika navyo.
Amen.
Actually, kabla ya kusema imekwisha, aligundua kuna kitu hajamaliza, akasema nipeni maji. Wakaleta siki badala ya maji. Alafu Biblia inasema ili andiko litimie. Kumbe Yesu kila alichokuwa anakifanya alikuwa na kitu anashughulikia. Alikuwa anatimiza maandiko. Kwa kulikuwa na list ya vitu, alikuwa na list ya vitu anavyoshughulika navyo. Na alipomaliza ndipo akasema imekwisha. Alikuwa anashughulika na nini? Namba moja. Sasa hii list ya vitu ambayo ndio tutapata nafasi ya kuiangalia baadaye, sasa baadaye kwenye ile ibada kuu. Namba moja, alikuwa anashughulika na msamaha na adhabu yetu. Alikuwa anashughulika na msamaha na adhabu. Anaondoa adhabu iliyosababishwa na dhambi, anatuachilia msamaha. Namba mbili, alikuwa anashughulika na uponyaji na afya yetu. Anaondoa magonjwa na kuachilia afya. Namba tatu, alikuwa anashughulika na nguvu ya dhambi. Alikuwa anashughulika na nguvu ya dhambi kwenye maisha ya mtu. Namba nne, alikuwa anashughulika na mauti. Na leo nitaongelea mauti. Hii kitu Mungu amekuwa ananifundisha kwa muda mrefu sana. Nimekuwa tunagusia kidogo kidogo nikiwa nafundisha kuhusiana na mauti. Lakini leo kwenye ibada nitagusia nguvu ya mauti. Na nafikiri nitaongelea tu kwa sehemu fulani nguvu ya mauti. Namna ambavyo kazi ya msalaba ilishughulika na nguvu ya mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mauti imekuwa ni moja ya tishio la mwanadamu. Lakini ukifuatilia maandiko, mauti ni kati ya kitu kilichoshughulikiwa vizuri na kazi ya msalaba. Kwa Yesu alionja mauti kwa ajili ya kila mmoja wetu ili vitu kadhaa. Cha kwanza, ili tusiteswe na mauti ya kiroho ambayo ilikuja kwa sababu ya adhabu ya Adamu, lakini pia ili tusiteswe tena na hofu ya mauti, lakini pia ili tusiwe na uchungu wa mauti. Lakini namba nyingine ni ili funguo za mauti na kuzimu azishughulikie, awe nazo yeye mwenyewe. Maana yake nyingine ni kwamba ni ili tuwe na maamuzi linapokuja swala la kufa, ili turejeshewe maamuzi linapokuja swala la kufa. Swala la kufa haliko kwa Mungu, haliko kwa shetani. Tumepewa sisi pamoja na Mungu kupitia kazi ya msalaba. Lakini haya mambo yote hayafanyi kazi bila ufahamu. Amen.